Malengo ya kuanzishwa kwa tuzo hizi ni pamoja na kuwatambua na kuwapongeza watu binafsi pamoja na taasisi zinazofanya vizuri kwenye masuala ya ubora wakati wa utekelezaji wa shughuli zao za uzalishaji bidhaa na utoaji wa huduma, sambamba na kuhamasisha ubunifu na uboreshaji wa bidhaa na huduma zinazotolewa hapa nchini kupitia taratibu zilizowekwa chini ya miundombinu ya ubora. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya ya tuzo ya ubora ya kitaifa mwaka huu 2021 unayokwenda kuyazindua leo yameandaliwa kama tulivyosikia katika vipengele vitano. Naomba kuvirudia. Kipengele cha kwanza ni tuzo kwa kampuni bora ya mwaka. Kipengele cha pili ni tuzo kwa bidhaa bora ya mwaka. Cha tatu ni tuzo kwa huduma bora ya mwaka. Cha nne ni tuzo kwa muuzaji bora wa bidhaa nje ya nchi, na cha tano ni kipengele cha mtu mmoja anayefanya vizuri kwenye masuala ya ubora kwa ujumla. Kwa kipengele cha kwanza hadi cha nne zimeandaliwa tuzo kwenye makundi mawili kwa kila kipengele, yaani tuzo kwa kampuni kubwa na pia tuzo kwa kampuni ndogo au wajasiriamali wadogo wadogo. Kipengele cha tano kinahusu tuzo kwa mtu mmoja pekee. Ndugu mgeni rasmi, hafla hii inaambatana na kukamilisha zoezi la kuwakabidhi tuzo kwa washindi waliopatikana mwaka jana, yaani 2020, kupitia mashindano yaliyoandaliwa na TBS kwa kushirikiana na TPSF, CTI, SIDO, ZBS, TWCC, TCCIA na TanTrade.
Maagizo yangu ya kwanza muhimu, lazima Tanzania tujipange kushiriki kwenye mashindano ya tuzo za ubora wa Jumuiya ya Uchumi, Maendeleo ya Uchumi ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC kuanzia mwaka huu, na tushiriki vizuri. Na kama kuna watu walikuwa hawajajitokeza, tuwafate, tuwaombe, tuwahamasishe washiriki. Na leo mimi nitakuwa na mkutano na masio wote wa Tanzania, makampuni mbalimbali. Kwa kama kuna nani hapo naweza mkinielewa vizuri, naweza kupata tukatangaza, tuwahamasishe waweze kushiriki. Hii ni mtua. Na kampuni zetu shiriki upande wote wa huku Tanzania bara na upande wa Zanzibar, waende kule. Na mimi tukipeleka kampuni 10, hatuwezi kukosa kampuni 1 2 3 kwenye moja ya categories. Hiyo itakuwa imetusaidia sana kwenda kujipanga kiushindani katika nchi yetu. Wito wa pili ni kwamba Wizara ya TBS tujikite kuhamasisha ushiriki wa makampuni katika mashindano ya tuzo hizi za SADC. Lazima tuwahamasishe, tuwape elimu ili waweze kushiriki. Haitakuwa na maana tunaamua kama nchi kuingia kwenye ushindani huu halafu makampuni yetu yashiriki. Natarajia makampuni yote yaweze kushiriki, na leo nitatoa wito maalum. Bahati nzuri imekuja kipindi kizuri, nakutana na masio wote leo jioni. Wameniita wenyewe. Sasa nitatumia nafasi hiyo kwenda kuwahamasisha ili tuone kabisa kwamba wanashiriki. Watu kwenye kushindana watu wanaandaliwa, lazima tuwaandae. Vinginevyo maana yake tutaenda kule tunapigwa chini tu. Hapana, lazima tuwaandae kushindana ili nchi yetu na yenyewe iweze kuibuka. Hata jana nimefurahi sana kule Dubai. Dubai watu wamefanya kazi kubwa, katibu mkuu na timu yake na TanTrade, mpaka katika mabanda 191 yaliyoshiriki kule Dubai, nchi yetu imekuwa ni miongoni mwa mabanda bora 27. Lakini imekuwa vile kwa sababu tulijiandaa. Wizara na TanTrade na watu wote waliohusika tumejiandaa vizuri, lakini tunataka tupambane kabla ya mwezi wa pili tupande zaidi. Sasa kwenye ushindani wote lazima ujiandae, uende kichwa kichwa. Kwa hiyo tuwaandae watu wetu, tuwahamasishe wajiandae kushiriki katika tuzo hizi za mwaka 2021. Lakini la mwisho nitoe wito kwa makampuni yetu mbalimbali yaliyopo hapa nchini Tanzania kujipanga na kushiriki kwenye tuzo hizi. Ni sehemu muhimu sana kwao kwenye kushiriki kwenye ushindani. Nchi yetu imeshafungua na Mheshimiwa Rais ana kauli yake kwamba ninaifungua nchi, which means makampuni yetu zile enzi za kulindwa, zile enzi za protectionism zinaisha. Tunataka makampuni yetu yajipange kushindana kikanda na kimataifa. Usiwe tu bora Tanzania, uwe bora katika Afrika Mashariki, uwe bora SADC, uwe bora Afrika nzima, uwe bora Dunia nzima na maisha vizuri, yanakwenda mpaka huko mbali kabisa, mpaka huko kwenye jamhuri za Yemen. Nimeona mengine yanaenda kule, yapo huko Dubai, yako Qatar, yapo nchi mbalimbali hapa ndani na nje ya Afrika. Jambo ambalo ni jema. Kwa hiyo lakini tuyahamasishe na tuyahimize makampuni yetu yajipange kushindana, sio Tanzania tu, kushindana kikanda na kimataifa. Nyenzo muhimu katika kufanya hilo ni ubora wa bidhaa na huduma ambazo wanazitoa. Hili ni jambo la msingi sana ambalo lazima tuendelee kulihimiza, na mimi nafurahi kwamba TBS tumeanza hivyo. Kwa natarajia mwaka kesho tutakuwa na mambo mazuri zaidi. Lakini wapongeze washindi ambao wamefanikiwa kupata tuzo hizi ambazo tutawakabidhi leo, na hiyo tuzo hizi iwe hamasa sasa kwa ajili ya kuhamasisha wengine kuweza kushiriki vizuri zaidi.
Washindi wetu watapata vyeti pamoja na tuzo maalum. Kwa hiyo tutasoma na mheshimiwa mgeni rasmi atakabidhi cheti na baadaye atakabidhi pia tuzo. Kwenye kategori ya kwanza, kampuni bora ya mwaka 2020. Hii ni kampuni inayoshughulika na utoaji wa elimu na mafunzo mbalimbali kwenye matumizi sahihi ya viwango vya umeme, lakini pia ikishughulika na kusaidia kutengeneza miundombinu ya umeme kwenye majumba, majengo makubwa na taasisi mbalimbali. Inaongozwa na mkurugenzi wake ambaye yuko hapa, atakabidhiwa cheti pamoja na tuzo.
Hongera sana.
Asante.
Geared Consulting Engineering Limited.
Ndio, Engineers Limited.
Engineers.
Nakuwa umekosea kidogo.
Hongera sana.
Asante.
Congratulations.
Asante.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Engineer Esther William.
Engineer Esther William. Ndio mkurugenzi wa kampuni.
Ndio. Ndio.
Hongereni sana.
Nashukuru Mungu kwa kuwepo hapa na nashukuru waandaaji ikiwemo TBS. Nimehangaika sana TBS mpaka nimekuwa member, na namshukuru mume wangu pia. Nimeongea viwango ofisini mpaka nyumbani. Yes, sio mtaalamu wa umeme lakini anajua kila kitu kuhusu mabadiliko ya rangi za nyaya na vitu vya mfano wake.
Mpaka nyumba. Yeah. Amen. Very good.
Nimehangaika sana zaidi ya miaka 6. Natamani sana kufanya kazi karibu na serikali. Mheshimiwa, nafikiri umenikuta sehemu mbalimbali na hata tuzo za juzi ndio tunakutana.
Ndio, ndio. Tunakutana, yes, yeah.
Changamoto kubwa nayoipata ni kupata nafasi ya kufanya kazi na serikali ili pamoja na kufanya kazi za kwenye ubora tufanye kwa viwango. Natamani sana kufanya kazi na Wizara ya Viwanda, Nishati, Elimu.
Karibu sana.
Umeme una changamoto kubwa sana. Natamani nipewe nafasi na hii zawadi iwe chachu. Nimefanya kazi Zanzibar, matatizo ni yale yale na miradi mikubwa tu ya elimu, Wizara ya Elimu anapelekwa. Kwa upande wa SADC nimefanya kazi Zambia, Malawi, matatizo ni yale yale. Nimeandika vitabu kwa Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kwenye umeme vitu vya viwango ni changamoto kubwa sana. Ya color code na vitu vya mfano wake. Natamani sana nipewe nafasi nionyeshe tatizo ni nini na nini tunaweza kufanya ili turekebishe. Asanteni sana.
Shukrani.
Asante, anakabidhiwa pia na tuzo.
Very good. Hii sasa iwe naiweka pale kila mtu anaiona. Hongera sana.
Asante sana.
Ya, kama unavyoliona jina la tunzo linaitwa Quality Award, na mimi ni mtu ambaye nasimamia ubora katika kampuni. Kwa hiyo bila shaka management yangu imeona mimi ni mtu sahihi kwa wakati huu kuja kupokea tuzo hii. Kwa hiyo sambamba na hilo, naomba nimshukuru kwanza bosi wetu General Manager Mr. Ibrahim Bakhresa ambaye yeye amekuwa mstari wa mbele mara nyingi kusisitiza kuhusiana na suala la ubora katika bidhaa, na lengo ni kwamba tuone kwamba kwa mara zote yani unga wetu ambao wa Boflo na unga nyingine zinaendelea kubaki sokoni katika ubora ule ule ambao wateja wanaotaka.
Na wewe binafsi unajisikiaje sasa kupendekezwa kuja huku?
Mimi kama mtu wa quality najisikia vizuri na najisikia furaha sana kupokea tuzo hii kwa sababu imenipa hamasa na chachu, na naendelea naahidi kwamba sasa nitakaporudi Zanzibar basi nitaenda kuongeza juhudi zaidi katika kusimamia ubora ili tuendelee kufanya vizuri zaidi katika soko.